Ningefurahi kuwataarifu kuwa mume wangu Dr. Mengi alimkabidhi Dr. Jilala, mtaalamu wa kutafsiri ambaye ni mkufunzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kazi ya kutafsiri kile kitabu chetu tunachokipenda cha I Can, I Must, I Will. Na tulivyozungumza, naomba mpigie makofi maana ni jambo jema sana. Na Dr. Jilala ameniambia kwamba kiko katika hatua za mwisho, tunakaribia kumaliza. Tutakuwa tuna kitabu cha Kiswahili cha I Can, I Must, I Will. Lakini cha kujivunia sana sana hapa ni kuona kwamba Dr. Jilala ni mmojawapo wa watu wenye ulemavu, lakini anaweza. She can. Na mume wangu alimwamini, alitambua uwezo wake na akamwachia dhamana hiyo ya kuweza kutafsiri kitabu. Hongera sana Dr. Jilala, tunasubiria kwa hamu umalize kitabu chetu ili sisi ambao hatuwezi kuzungumza Kiingereza tuweze kupata nafasi pia ya kujifunza na kupata nasaha zote ambazo alikuwa ametuachia Dr. Mengi.
Mimi ninaitwa Dr. Hadija Jilala, ni mhadhiri mwandamizi wa tafsiri na taaluma za Kiswahili kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nilipewa kazi ya kutafsiri kitabu cha I Can, I Must, I Will na Dr. Reginald Mengi, na aliniita ofisini kwake baada ya kuwa mimi ni mshindi wa I Can Awards na baada ya kuwa amesoma CV yangu wakagundua kwamba mimi ni mfasiri na PhD yangu mimi ni ya Kiswahili, lakini nimebobea katika tafsiri. Kwa hiyo baada ya kupitia zile taarifa zangu wakati wa mashindano yale ya I Can, ndipo alipoomba kukutana na mimi. Nilienda ofisini kwake na akanikabidhi kitabu, akaniambia kwamba na kitabu changu hiki cha I Can ninaamini kwamba wewe kwa sababu ni mtaalamu wa tafsiri lakini pia ni mtaalamu wa Kiswahili unaweza ukakitendea haki. Ndipo alivyonikabidhi. Kile kitabu alinipa ilikuwa ni mwezi wa 4, mwezi wa tatu, it was around tarehe 23 kitu kama hicho, mwezi wa 3 kama sikosei. Ni kina kurasa zaidi ya 300, na kwa kweli siwezi kusema kwamba ni kitabu kirahisi. Ninachoweza kusema kwamba ni kitabu ambacho ametumia lugha ambayo kwa mtu mwingine, yani kwa lugha ambayo tunatumia sasa vijana wa sasa hivi ya Kiingereza, ni lugha ambayo kwa kweli sio rahisi, ila pia ni rahisi hasa kwa mtu ambaye anaweza akawa ni mtaalamu wa tafsiri. Ujue kutafsiri lugha unaweza ukawa unajua Kiingereza lakini ukawa sio mfasiri. Mfasiri ni yule mtu ambaye ana taaluma ya tafsiri, ni professional translator, ndio anaweza kutafsiri kile kitabu. Lakini ukisema kwamba utafsiri tu kwa kutumia uwezo wako wa kuzungumza lugha ya Kiingereza, ni kitabu ambacho unaweza ukiona kwamba ni kigumu sana. Lakini mimi naweza kusema kwamba kile kitabu ni kizuri, kinanipa uzoefu mkubwa sana katika kazi yangu ya tafsiri, kwa sababu pia sio tu kitabu kimeandikwa kama kitabu, lakini naweza nikasema ni kitabu ambacho kina sanaa yani kimetumia lugha ya sanaa na ubunifu ndani yake. Kwa hiyo unapotafsiri lugha ya sanaa na ambayo lugha imetumika kama lugha ya sanaa na ubunifu, unahitaji kuwa na umahiri katika kutafsiri kazi za kifasihi. Kwa ile kile kitabu mimi nimekichukulia kama ni kazi ya kifasihi ambayo inahitaji utaalamu katika kutafsiri. Hapana, hakuna sehemu inayonipa ugumu wa kutafsiri. Labda nikwambie kwamba mtu mwingine anaweza akatafsiri na akaona kazi ni ngumu kutafsiri, lakini mimi hiki sio kazi yangu ya kwanza. Nimesha tafsiri kazi nyingi, lakini kuna sehemu ambazo utakutana na ugumu wa kutafsiri, na hasa pale unapokutana na maneno ambayo ni ya kisanaa, yani ile lugha za kisanii. Umeelewa? Mtu mwingine anaweza akasema lugha ya kisanii ni lugha gani? Hapana.
Matumizi ya lugha yale ambayo wametumia lugha ya kiufundi, tamathali za semi ambazo zimetumika, unakuta saa ingine ametumia tamathali za semi. Kwa hiyo zile tamathali za semi zinaweza zikawa ni ngumu kuzitafsiri, lakini inabidi wewe kama mfasiri uangalie kwamba ndani ya tamaduni zenu hiyo lugha inatumikaje. Kwa hiyo hiyo ndio inanisaidia mimi kutafsiri. Na kuna wakati ambao unakutana na maneno magumu, lakini unapokutana na maneno magumu, mimi kama mfasiri najua ni namna gani niweze kukabiliana nayo hayo maneno magumu. Ndio. Dictionary ni moja ya kifaa kikubwa cha mfasiri. Yani it's like, ni kama vile jembe. Jembe ni kifaa cha mkulima, lakini dictionary ni kifaa kikubwa cha mfasiri. Lakini pamoja na kutumia dictionary, ninaitumia dictionary pale inapohitajika, lakini sio kwamba neno kwa neno natumia dictionary. Na ukikuta mtu ametafsiri neno kwa neno, ujue ametumia dictionary moja kwa moja, lakini na atakosea. Lakini mimi nasoma, naangalia muktadha wa matumizi wa ile, kama ni sentensi, kama ni aya, naangalia muktadha ulivyotumika, basi natafsiri kulingana na uelewa na namna ambavyo nimeelewa kile kitabu, lakini nahakikisha kwamba maana iliyokusudiwa na ujumbe uliokusudiwa haupotei. Ujue tafsiri iko hivi. Tafsiri ni kuhamisha ujumbe ulio katika lugha moja kwenda katika lugha nyingine. Umeelewa? Kwa maana kile kitabu kipo kwa Kiingereza. Kazi yangu mimi ni kukitoa kwenye Kiingereza kukipeleka kwenye Kiswahili, sawa? Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kuhakikisha kwamba yale yaliyo katika ile matini ya awali ya Kiingereza inakwenda katika matini ya Kiswahili. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine atakaye kuja kusema kwamba ameandika kitabu cha Mengi kwa Kiswahili. Ila hiki ni tafsiri ya hiki. Yaani Kiswahili, kitabu cha Iken cha Kiswahili ni tafsiri ya Iken ya Kiingereza. Kwa maana kwamba tunahakikisha kwamba ule ujumbe ulioko humu ndio utakaobaki huku. Umeelewa? Yeah. Siwezi kutamka title leo. Siwezi kutamka title leo kwa sababu bado ninaendelea kuitafuta title. Najua title inaweza mtu akasema ninaweza, I can, ninaweza, ni lazima nitaweza na vitu kama hivyo. Lakini mimi kama mfasiri bado sijatoa title. Nikishamaliza kutafsiri nitakuja na nitaweka title. Mimi nikimaliza kitabu sio mimi ninayetoa kopi. Nikimaliza kitabu mimi nakabidhi kwa familia. Kwa hiyo familia ndio watajua wanaenda kuprinti wapi, lakini mimi ni mfasiri. Nikishamaliza kazi yangu ya kufasiri, nachukua document ile yangu ya Kiswahili. Kwa maana kwamba napitia hatua kadhaa kufikisha kwenye hicho kitabu, kwamba kinatafsiriwa, kikitoka kwenye kutafsiriwa, kinafanyiwa uhariri, kikitoka kwenye kufanyiwa uhariri ambao ni ile uhariri wa tafsiri ile, unaihariri. Ukimaliza kufanya uhariri wa ile tafsiri ambayo tunasema ni translation review, ukitoka kwenye translation review unakwenda kwenye uhariri, uhariri wa jumla wa ile kazi, unaenda kwenye proofreading, kukisoma. Ukishamaliza, mimi nikishamaliza kazi yangu nakabidhi familia kitabu kama kitabu. Kwa kweli mimi ninachoweza kusema kwamba malipo makubwa ambayo ni ya hiki kitabu, malipo makubwa kwangu ni ile heshima ambayo Dr. Reginald Mengi aliitoa kwa mtaalamu wa tafsiri mwenye ulemavu kushughulikia kitabu chake. Aliniambia maneno mengi sana sana. Jambo la kwanza aliniambia kwamba Hadija, watu wenye ulemavu wanahitaji upendo. Akaniambia, Dokta, usikubali kuambiwa kwamba wewe ni mlemavu. Wewe unatakiwa ujue kwamba wewe sio mlemavu, unatakiwa ujue kwamba wewe ni mtu. Mtu atakaye kwambia mlemavu, hapana, mwambie aanze kukuita mtu kwanza. Kwa hiyo kuna upendo, kuna utu, umeelewa? Na kitu kingine aliniambia mambo mengine mengi ambayo ni nadhani yalikuwa ni mazungumzo yetu na ambayo mimi yalinifanya nikamwambia kwamba katika maisha yangu mimi nakupa zawadi moja, nitakutungia shairi. Ndiyo, na shairi nilitunga, lina beti 45. Sikujaliwa kumkabidhi. Wiki ambayo alikuwa aje apokee shairi lake ndio wiki aliyofariki. Mimi kama hapa umeona tumetangazwa kama mabalozi wa tuzo za ICANN, kama mabalozi. Na mimi binafsi nadhani nitatumia Yaani niko tayari kuwa balozi, na mimi binafsi kama mshindi wa tuzo ya mafanikio katika elimu kama mwanamke, nitajitahidi kuhakikisha kwamba nahamasisha watoto wa kike wenye ulemavu. Tukumbuke kwamba watoto wa kike wenye ulemavu ndani ya jamii tuna wanawake na wanaume, lakini mtoto wa kike mwenye ulemavu anakumbana na changamoto hizi mbili. Changamoto ya kwanza ni kuwa mwenye ulemavu, lakini changamoto nyingine ni kuwa mwanamke. Umeona? Kwa hiyo japokuwa ndani ya jamii tunalalamika wanawake wanakandamizwa, wanafanywa nini, lakini pamoja na kwamba wanawake wanakandamizwa, tukumbuke kwamba kuna jamii ya wanawake wenye ulemavu. Je, tuangalie hao jamii ya wanawake wenye ulemavu wanakumbana na changamoto kiasi gani? Na je, jamii ilishawahi kuwafikiria hao wanawake wenye ulemavu? Au yeye au mwanamke ambaye hana ulemavu anapopigania haki zake kama mwanamke, alishawahi kufikiri kwamba mimi kama sina ulemavu ni mwanamke nakumbana na haki na changamoto hizi? Je, yule mwanamke mwenye ulemavu anakumbana na nini? Kwa hiyo hiyo ndio msimamo wangu mimi, kwamba tuhakikishe kwamba tunakomboa jamii ya watoto wa kike wenye ulemavu na kuhakikisha kwamba wanapata haki sawa na wanaishi katika dunia iliyo salama kwa ajili ya ustawi na maendeleo yao.